Mwezi uliopita Rais Cyril Ramaphosa alitia saini sheria mpya inayolenga kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili unaofanywa kwa wanawake na wasichana nchini Afrika Kusini. Hii inafuatia ahadi aliyotoa Septemba mwaka 2019 Rais alipoelezea azma yake ya kupambana na unyanyasaji wa kijinsia Afrika Kusini, ambapo matokeo ya ukatili dhidi ya wanawake yamekuwa yakiripotiwa kwa wingi. Mtetezi wa haki za wanawake katika Chuo Kikuu cha Afrika Kusini UNISA, Bi Boitumelo Sekonyane anaeleza matumaini yake baada ya sheria hiyo kufanyiwa marekebisho na kuidhinishwa.
When you go report your crime, especially as men.
Tunakumbana na matatizo tunapokwenda kuripoti uhalifu, hasa tunapopokelewa na polisi mwanamume. Hawatuchukulii taarifa zetu kwa uzito. Sasa basi, kama sheria hii itatekelezwa kwa vitendo ndani ya manispaa zetu, ninaamini kwamba mwisho wa siku tunaweza kutarajia haki.
Kwa mjibu wa mtandao wa Safer Space wa Afrika Kusini unaoshughulika na maswala ya uhalifu na unyanyasaji wa kijinsia, asilimia 25 mpaka 40 ya wanawake wa Afrika Kusini wamekumbana na manyanyaso ya kingono ama ukatili mwingine katika maisha yao. Umoja wa Mataifa unasema kiwango cha mauaji ya wanawake hapa Afrika Kusini ni karibu mara 5 zaidi kuliko mataifa yote duniani. Pamoja na wengi kukaribisha sheria hii mpya, lakini wapo wenye mashaka kama sheria hii italeta mabadiliko.
Kuanzia chini, mtoto mdogo anaachiwa tu afanye anavyoweza. Huyo mwanaume kesho atakuwa ni baba wa aina gani? Aanze kuvuta madawa, bangi, kila aina ya madawa ya kulevya. South Africa imekuwa ni wazi, imekuwa ni kitu cha kawaida,
Kwa hiyo hiyo sheria haitosaidia lolote.
haitasaidia lolote.
Bi Matilda Laseko ambaye ni meneja wa haki za wanawake katika kituo cha kutetea haki za binadamu kutoka Chuo Kikuu cha Pretoria amesema mbali na sheria hiyo yapo mengi yanayopaswa kufanywa.
Sheria peke yake haiwezi kusaidia. Sheria ni sawa ikiwa in place, adequate sheria ni sawa, lakini itabidi pia serikali i pay attention to the other pillars ambazo zinahitajika kumaliza hii issue of gender based violence.
Pamoja na kwamba takwimu halisi za waathirika wa manyanyaso ya kijinsia ni ngumu kupatikana kutokana na visa vingi kutoripotiwa, lakini wanaharakati wa masuala ya jinsia hapa nchini wanasema Afrika Kusini ina visa vingi vya manyanyaso ya kijinsia kwa wanawake. Yamkini safari bado ni ndefu ili kufika pahala panapostahili, na mashirika ya kutetea haki za wanawake hapa Afrika Kusini yanataka mazungumzo yafanyike nchi nzima ili siku moja tuweze kuona mabadiliko ya tabia kwa wanaume wa Afrika Kusini. Bryson Bichwa, Sauti ya Amerika, Pretoria.
Kazi nzuri, Bryson.